Kuhusu kitu ambacho kawaida kwa wanawake wengine na sio kawaida kwa wanawake wengine. Hapa ina udongo na ni udongo mweupe. Kuna udongo mweupe na kuna mwekundu. Hilo ndilo ninachofahamu. Na hivi leo ningependa tuzungumzie utafunaji wa udongo. Ni kwa nini wanawake wengine wanatafuna udongo na kuna manufaa gani katika kutafuna udongo na kuna madhara gani katika kutafuna udongo. Kwa hivyo ikiwa bado hujasubscribe, bonyeza subscribe pale chini ya hii video, kuna kengele itajitokeza, ibonyeze na ile kengele. Udongo mara nyingi ni mchanga huu wa kawaida, na kuna vile huwa unatengenezwa. Nishaona sehemu fulani ambako walikuwa wanautengeza huu udongo. Udongo una madini muhimu mengi tu. Kwa mfano, kuna madini ya chuma, kuna madini ya magnesium, kuna madini ya calcium ambayo yanapatikana katika udongo. Kuna categories mbili ama kuna aina mbili ya wanawake ambao hupenda kula udongo. Aina ya kwanza ni wanawake wenye mimba na aina ya pili ni wasichana ama wanawake ambao hawana mimba. Na katika haya makundi mawili sababu huwa ni tofauti ambazo zinasababisha wakale udongo. Nitajaribu kuzungumzia wanawake wenye mimba kwanza. Mwanamke mwenye mimba, katika utengenezaji wa ile mimba kuna madini mengi sana ambayo yanatumika katika utengenezaji wa mimba. Kwa mfano madini ya chuma, madini ya magnesium na kadhalika. Ule upungufu wa haya madini katika mwili wa mwanamke ndio huwa unasababisha wanawake wengine wapate kutamani kutafuna udongo. Kwa hivyo mara nyingi mwanamke akijihisi kutafuna udongo wakati huo huwa inaashiria upungufu wa madini kama vile madini ya chuma, madini ya magnesium na kadhalika. Ikiwa unapata hamu ya kutaka kutafuna udongo na uko mjamzito, ni vizuri ukatembelea kituo cha afya, na katika kituo cha afya what will happen ni kuwa utapewa supplements ama tembe ambazo ziko na haya madini, na haya madini yatakusaidia na ile hamu ya kutaka kutafuna udongo itaisha. Kundi la pili hujumuisha wanawake wasio na mimba na wasichana wasio na mimba. Na katika kundi hili huwa inatokana na kuwa mara nyingi hawa wasichana ama hawa wanawake mara nyingine huwa wanapata tatizo la kujihisi kichefuchefu kila baada ya muda. Na kitu kimoja ambacho nilikuja kugundua na huu udongo ni kuwa ukiweka mdomoni unavuta mate yote, ama ukiweka kwenye maji inanyonya maji. Na ikiwa mwanamke ako na tatizo la mate yanajaa mdomoni kichefuchefu, kuna wengine wakila huu udongo unasaidia na hilo tatizo. Kwa ufupi, ningependa kusema hivi kuhusiana na utafunaji wa udongo. Cha kwanza, udongo una manufaa yake kwa kiwango fulani na una madhara yake kwa kiwango fulani. Cha kwanza, kama mwanamke yuko na matatizo ya kichefuchefu, mate kujaa mdomoni, kuna wale ambao wakitafuna udongo wanapata afueni. Wengine pia ikiwa ako na upungufu wa madini kama chuma, kama yuko na mimba pia anapata afueni. Madhara ya kutafuna udongo ni mengi pia. Kwa mfano, ukizoea kutafuna udongo kuna uwezekano kuwa utapatwa na minyoo ama worms. Na minyoo huwa yana madhara mengi ama wana madhara mengi katika mwili wako. Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho yafaa ujitahadhari nacho. Ikiwa unatafuna udongo ni vizuri baada ya miezi 3 unameza tembe za kuua minyoo. Hiyo itakuepusha na uwezekano wa wewe kupatwa na minyoo. Kitu cha pili, minyoo huwa na viini tofauti tofauti, kwa mfano bakteria, fungi na kadhalika. Viini hivi vinaweza kuingia katika tumbo lako na vikasababisha magonjwa mengi kama typhoid na kadhalika. Haya magonjwa yanaweza kuathiri afya yako, na ikiwa uko na mimba pia itakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo ni vizuri ujitahadhari na kutafuna udongo. Cha tatu ambacho kinaweza tokea ukila udongo, inaweza sababisha kuziba kwa sehemu ya tumbo lako, Na tumbo lako likiziba inakuwa mtihani mkubwa, kwa sababu complications nyingi zinaweza kutokea katika hiyo situation iwapo hautapata matibabu ya haraka. Kwa hivyo nadhani huu ndo mwisho wa video hii. Nimejaribu kuifanya fupi iwezekanavyo, na nadhani nimeweza kufaidika kutokana na mada hii. Ikiwa huja subscribe, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele hiyo. Ikiwa pia ungependa kuwasiliana na mimi, tembelea ukurasa wangu wa Facebook Dr. Saddam Kenya, au Instagram Dr. Saddam Kenya, au Twitter Dr. Saddam Kenya, na utaweza kuniuliza maswali yako na nitaweza kuyajibu. Pia ikiwa ungependa kuuliza swali lako kwa haraka, liwache kwenye comment section ya video hii, nitaweza kulipitia pia. Kwa hivyo nashukuru nyote mlioweza kutazama video hii, na natumai tutapatana katika video inayofuata.